Safi kabisa mabibi na mabwana, natumai kwamba mnaendelea salama. Ujambo na karibu niweze kuwapasha yale ambayo yanaendelea katika taifa lako tukufu la Kenya. Ni ombi langu kuweza kujua mahala ambapo mlipo. Kama ni hapa nchini Kenya, tuambie kaunti yako, mkoa wako. Kama uko rubaa za kimataifa, tafadhali ni ombi langu kuweza kujua taifa ambalo ulipo. Hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga ameweza kupingana kabisa na mchakato wa Rais William Samoei Ruto pamoja na Rais wa Marekani kuweza kushirikiana na kuweza kutuma watoto wa watu kuelekea Haiti kuenda kupigana. And let me make it clear, sio ni wanajeshi wanaelekea Haiti kwenda kupigana, ni maafisa wa polisi rejareja hawa hapa hivyo wenye wanakimbizana na wananchi kipindi ambapo wanaandamana, hawa ambao unakuta kwamba wamebeba rungu pamoja na ngao, unanielewa? So kitendo hicho Mheshimiwa Odinga ameweza kujitokeza na kuweza kukipinga akisema kwamba Kenya inafaa kushughulika na maswala yake yenyewe kwanza, ndiposa waweze kuangalia ya nje. Nataka niweze kukufahamisha kile ambacho Odinga ameweza kusema kwenye mahojiano, niweze kukuwekea kando uweze kusikiliza, alafu tuweze kuona ni njia ipi ambayo ni sawa. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, chukua hii sekunde moja uweze kupiga sub, alafu uweze kubonyeza kengele. Ukishatekeleza hayo, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea updates zetu kuntu kabisa. Tunasema kwamba ni road to 40,000 subscribers. Mtazamaji wangu, Odinga kwenye mahojiano na kituo cha KTN hapa nchini ameweza kusema kwamba hatua ya Rais William Samoei Ruto pamoja na kuweza kushirikiana na Rais wa Marekani ambaye ni Joe Biden kuweza kutia kandarasi eti kwamba Kenya iweze kuchukua maafisa wa polisi kule Haiti kuweza kupigana na kuweza kutuliza joto sio hatua nzuri. Odinga ameweza kusema kwamba watoto wa watu hawafai kuweza kubadilishwa na pesa. Yaani unachukua maisha ya Wakenya hapa nchini unapeana kuelekea rubaa za kimataifa, alafu wewe unalipwa in terms of money. Hii hatua ambayo Marekani iliweza kufanya ya kuweza kupea Kenya 14.8 billion, sio milioni, billion, kuweza kuhakikisha kwamba wanajeshi wanaelekea upande wa Haiti. Kipindi ambapo United Nation, shirika la Umoja wa Kimataifa, liliweza kutoa ripoti yake kwamba wamekwisha pigia Kenya kura iweze kuchukua wanajeshi kule. Tuliweza kuona nchi kama Russia pamoja na China waliweza kupinga mchakato wa William Samoei Ruto kuweza kuchukua maafisa wa polisi kule waende kupigana, huku wakiwa wanatoa mapendekezo kwamba William Samoei Ruto pamoja na rais wa Marekani wangeketi chini waweze kuona ni njia gani ambayo wangeenda kufuata ambayo ni njia mzuri kuliko kuchukua maafisa kwenda kutumia mtutu wa bunduki kipindi ambapo wanapigana. Unaona, China na Russia wakaweza kusema kwamba ni kitu ambacho kinahitajika cha kuweza kuzungumza. Message ya China na Russia imeweza kulandana na message ambayo Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kuitoa. Odinga ameweza kusema kwamba katika taifa la Haiti sasa hivi halihitaji mapigano, eti kwamba maafisa wa polisi ndio wanaenda kupigana ili kuweza kuleta amani kule. Hapana. Kutokana na historia kwamba taifa lile limeweza kuwaua marais kutoka mamlakani, marais wanne, ambapo rais wa hivi juzi ambaye aliweza kuuawa kutoka mamlakani ni 2021. Raila Odinga aliweza kusema kwamba kutokana na hiyo hali yote ambayo imeweza kugubika Haiti, sasa hivi sio mapigano ambayo yanahitajika. Kitu ambacho kinahitajika ni kwenda kuketishwa chini, waweze kuongeleshwa, waweze kujua ni wapi pana makosa ili paweze kurekebishwa, ni wapi ambapo hawa ambao wanapiga serikali wanataka paweze kurekebishwa na serikali iweze kurekebisha ili taifa la Haiti liendelee mbele. Unaniona? Odinga ameweza kusema of course wanajeshi ama maafisa wa polisi wanaweza wakatuma sasa hivi waende kupigana, amani iweze kupatikana after some months, but wale wanajeshi wakitoka kule bado mapigano yataendelea, kwa sababu wale watu hawajaweza kuridhika na kile ambacho walikuwa wanakitaka. Unanielewa mtazamaji wangu? Hivyo Odinga akaweza kupropose kwamba Hii hatua ya William Samoei Ruto kuweza kutuma maafisa kule iachwe na Haiti waweze kuketishwa chini. Na ulisikia kwamba wale waasi ambao wanapigana na serikali wanataka rais ambaye yuko mamlakani aweze kuondoka, waweze kuelekea kwenye uchaguzi upya. Na rais yule aliweza kuingia mamlakani baada ya rais ambaye aliweza kuuawa mnamo 2021. Ningependa mtazamaji wangu tuweze kusikia jinsi ambavyo Odinga anatoa busara zake, alafu tuweze kuona ni mambo gani ambayo tena viongozi wa Azimio pamoja na Wakenya wameweza kuyatoa.
Assassinations and so on. There have been invasions of Haiti. Remember, the French were invaded. The French were defeated in the history of Haiti. The period of Mr. Toussaint. That's when Haiti gained its independence. From that time, Haiti has gone through a very, very painful existence among Haitians. Has not seen peace up to now. The people of Haiti are of African descent, and they have retained their Africanness, including even the religion. They have retained it the way they came from Africa. And they're very proud people to be Africans. I think they have not just been allowed because of external interference to find their solution. I think that Haitians should be encouraged to find a homegrown solution so that you can have a sustainable democracy in Haiti. So the Haitian issue does not need more guns. You need to have just a conference to get Haitians together and create a condition for healing, you see, of the wounds which have been inflicted, so a new nation can emerge in Haiti. Yes.
So it's a wrong idea completely.
Umeweza kusikia jinsi ambavyo Mheshimiwa Odinga ameweza kusema. Haiti sio sasa hivi ndivyo wameweza kuanza mapigano. Haiti walianza kitambo mpaka akaweza kutoa rais mwingine, sijui alikuwa anaitwa Tuju. Umeweza kusikia kipindi kile ambapo yule rais mapigano yalikuwa yamezuka katika taifa la Haiti, Odinga akaweza kueleza kwamba France waliweza kuingilia kati, na unaelewa wanajeshi wa France, a super power country, ni watu ambao wako well trained, lakini waliweza kushindwa. Wale ni wanajeshi na maafisa wa polisi ni Kenyan police tu rejareja, sio wale ambao tunaweza kusema kwamba ni Kenya Defence Forces. Lakini unaona France waliweza kushindwa. Lakini sasa unaona Kenya inatuma watoto wa watu wale wadogo wenye hawana experience kwenda kupigana. Odinga ameweza kueleza sasa hivi kitu ambacho kinahitajika ni amani iweze kuenezwa, wale waweze kusikiliza, waweze kusikilizwa kitu ambacho wanataka, na wa serikali iweze kusikilizwa kitu ambacho wanataka wafanyiwe na hao waasi, alafu taifa liendelee mbele. Wakenya wameweza kupingana na mchakato huu wa Marekani na Kenya kuweza kutuma wanajeshi, yani maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti kwenda kuuawa. Viongozi wa Azimio pamoja na Wakenya wameweza kukataa hilo. Hawa ni viongozi wa Azimio kule bungeni kipindi ambapo waliweza kuleta motion ya kuweza kukataa wanajeshi wa Kenya ama maafisa wa polisi wa Kenya wasiondoke nchini Kenya waende kuuawa Haiti. Ningependa uweze kusikiliza alafu tuweze kutoa mchango wa maoni.
Madam Speaker, this is one of the most dangerous missions that the government of the Republic of Kenya has ever sent outside this country, Madam Speaker. Madam Speaker, numbers don't lie. The statistics are very clear. In the last 9 months, 2,400 people were killed in Haiti by gangs. 900 women were raped. 900 people were maimed. The statistics are there in black and white, Madam Speaker. Madam Speaker, this is a country that has killed, I don't know, 3 or 4 presidents of theirs. 4. And you're sending here people who normally carry, these jembe rungus to just beat us as mere people in the street here, Madam Speaker. Madam Speaker, you think it is a business of jembe rungus in town here, there. Madam Speaker, this is a serious matter, and I want to thank I want to thank Honorable Oluoch for bringing it. Madam Speaker, this is a matter that requires deep thoughts, Madam Speaker. Look, as a neighbor, we are dealing with insurgents from Somalia on Al-Shabaab, and every day we are having casualties. The shores of Florida is just 2 hours from Haiti, Madam Speaker, by boat. 2 hours only by boat to Florida. Why are you not helping those people? Why do you want to send Kenyans there, Madam Speaker? This one I strongly oppose, Madam Speaker, and this matter should be brought to Parliament first for debate and ratification before any police officer leaves this country.
Mtazamaji wangu, jinsi ambavyo umeweza kusikia Junet Mohamed akielezea hapo, mahala ambapo wanaenda kupigana ni mahala ambapo wameweza kuwaua marais wanne. Kwa hivyo ni magangs ambao wanajua kile ambacho wanafanya, na unaelewa marais wanachungwa. Sasa hawa maafisa wa polisi wenye hawako hata entitled kuweza kulinda rais wataenda kujua nini? Wameweza kusema sio hatua mzuri kuweza kutuma watoto wa watu waende kuuawa kule. Alafu umeweza kusikia Odinga ameweza kusema kwamba Haiti sasa hivi hawahitaji kitu ambacho kinaitwa mtutu wa bunduki. Wanahitajika kuweza kuketishwa chini kati ya mrengo wa upinzani ule ambao unapingana na serikali na serikali waweze kusikilizana, mrengo wa upinzani hawa wenye wanaua watu kule ama wenye wanaleta mapigano kule wanataka nini, serikali inataka nini, alafu hayo maoni yote yaweze kuletwa pamoja ili taifa la Haiti liweze kusonga mbele. Lakini Bwana Ruto anataka kutumia nguvu kutuma maafisa wa polisi waende kuwaua watu kule ama waende kuuawa, jinsi ambavyo alikuwa anatumia maafisa wa polisi kipindi cha maandamano hapa nchini kuweza kukimbiza wananchi. Kama wananchi wa hapa nchini wanawaua maafisa wa polisi kipindi cha maandamano, maybe kutokana na hulika kwamba maafisa wa polisi walikuwa wameweza kuwaumiza wananchi wengine ambao walikuwa wameandamana. What about wale gangs ambao wako na bunduki? Wananchi hawakuwa na bunduki, imagine hapa nchini Kenya kipindi cha maandamano, lakini penye wanaenda kupigana ni gangs, kikundi cha majangili ambao wako na mabunduki, silaha hatari. Je, watawezana? Wazo lako ni lipi baada ya kuweza kusikiliza jinsi ambavyo Odinga anazungumza na jinsi ambavyo Bwana Junet Mohamed ameweza kuzungumza? Je, wazo lako ni lipi? Ungemwambia nini William Samoei Ruto pamoja naye rais wa Marekani Joe Biden ambaye ameweza kutoa shilingi bilioni 14.8 kuweza kuservice na kuweza kuhakikisha kwamba wanajeshi wa Kenya ama maafisa wa polisi wa Kenya wanatoka hapa nchini kwenda kupigana Haiti? Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.